George Oppong Weah, rais wa Liberia aliyeweka rekodi kibao kwenye ulimwengu wa soka. Mwandishi wa makala haya ni Ojuku Abraham, mimi ni Amran Sufian. Ni ndoto ya kila mmoja kutaka mafanikio katika kila jambo analolifanya. Wapo wanaofanikiwa kwa kiwango cha juu kabisa na wapo ambao hawafiki hata nusu ya matarajio yao na wapo ambao wanashindwa kabisa. George Oppong Weah ni mtu ambaye ameshinda vitu viwili vikubwa sana tena kwa 100%, vitu ambavyo vitachukua miaka mingi sana kwa Mwafrika mwingine kuweza kufikia level hizo. Kwanza, Weah alikuwa Mwafrika wa kwanza kutoa tuzo ya mwanasoka bora wa dunia Ballon d'Or, na pia ni mwanasoka bora wa dunia wa FIFA kwa mwaka 1995. Baada ya kustaafu soka la ushindani mwaka 2003, Weah alijiingiza katika siasa, akapania kuchukua urais wa nchi yake ya Liberia, nchi ambayo iliharibiwa na mtawala wa zamani Samuel Doe. Hata hivyo, Weah alishindwa mara mbili, lakini safari ya tatu akashinda na hadi leo ndiye rais wa Liberia. Akiwa amezaliwa katika kitongoji maskini cha Clara jijini Monrovia, Oktoba mosi mwaka 1966, Weah ni wa kutoka kabila la Kru lililopo kusini mashariki mwa nchi hiyo, moja kati ya maeneo maskini zaidi, na Weah ni rais wa 25 wa taifa hilo, moja kati ya nchi zilizoathiriwa vibaya na mapigano ya wenyewe kwa wenyewe barani Afrika. Kabla ya kuingia ofisini tangu mwaka 2018, awali Weah alitumika kama senate katika jimbo la Montserrado. Akianzia kucheza soka nyumbani kwao akiwa hana viatu, mshambuliaji huyo wa zamani wa AC Milan alitumia miaka 14 kucheza soka ya mafanikio barani Ulaya, sani yake ya kwanza akiiweka kwenye karatasi za klabu ya Monaco ya Ufaransa mwaka 1988. Enzi hizo ikinolewa na Arsene Wenger ambaye Weah mwenyewe anamtaja kama mtu aliyempa mwanga wa soka la kimataifa. Baadaye Weah alijiunga na Paris Saint-Germain mwaka 1992 ambako alishinda taji la ubingwa wa Ligue 1 mwaka 1994 na kuibuka kuwa mfungaji bora wa michuano ya UEFA kwa mwaka 1995. Mwaka 1995 Weah alijiunga na AC Milan ambako alicheza kwa mafanikio katika misimu minne akishinda taji la ubingwa mara mbili kabla ya kutimkia England ambako alicheza katika klabu mbili za Chelsea alikotoa kombe la FA na Manchester City kabla ya kurejea Ufaransa ambako alijiunga na Marseille mwaka 2001 kabla ya kumaliza enzi zake za soka kwa kujiunga na Al Jazeera mwaka 2003. Jarida maarufu la soka la 442 linamtaja Weah kama mmoja wa wachezaji bora kabisa duniani ambao hawakuwahi kushinda taji la UEFA Champions League. Katika timu ya taifa, Weah amewakilisha nchi yake mara 53 akifunga mabao 13 na kucheza fainali mbili za kombe la mataifa Afrika, sasa AFCON. Mwaka 2018 Weah aliichezea Liberia mechi maalum ya kirafiki ambapo jezi aliyokuwa akivaa yenye nambari 14 ilipumzishwa kwa heshima yake. Weah anachukuliwa na wataalamu wa soka pande mbalimbali duniani kuwa ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea duniani ambao hakucheza michuano ya kombe la dunia. Licha ya kutoa kiatu cha dhahabu ambacho siku hizi kinagombewa na wachezaji maarufu Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, pia alitoa mchezaji bora wa dunia wa FIFA mwaka 1995, mchezaji bora wa Afrika katika miaka ya 1989, 1994 na 1995, na mwaka 1996 alitajwa kama mchezaji bora wa karne wa Afrika. Akijulikana kwa uwezo wake wa kukokota soka, kudanganya maadui kwa kutumia chenga za mwili, spidi na ufungaji wake wa mabao, FIFA inamwelezea Weah kama kielelezo cha mchezaji mwenye mkusanyiko wa vipaji na anayejua kuvitumia katika soka la kisasa. Weah alianza kujihusisha na siasa baada ya kumaliza soka, akianzisha chama chake cha Congress for Democratic Change na akagombea pasipo mafanikio katika uchaguzi wa rais wa mwaka 2005 akipoteza kwa mwanamama Ellen Johnson Sirleaf katika raundi ya pili. Mwaka 2011 alishiriki tena uchaguzi, safari hii akishindwa kuwa makamu wa rais, nafasi iliyochukuliwa na Winston Tubman. Weah badala yake alichaguliwa kuwa senate kwa kiti cha Montserrado mwaka 2014. Hatimaye Weah alichaguliwa kuwa rais wa Liberia mwaka 2017 akimshinda aliyekuwa makamu wa rais Joseph Boakai na kutawazwa kuwa rais kamili wa Liberia Januari 22 mwaka 2018. Maisha ya awali ya Weah yalikuwa ni yenye changamoto kubwa sana, kwani baba yake aliyekuwa fundi makenika William Weah alitengana na mama yake aliyekuwa mjasiriamali aliyefahamika kwa jina la Anna. Weah alizaliwa pamoja na ndugu zake watatu ambao ni William, Moses na Wolo, na alikuwa mmoja kati ya watoto 15 waliokuwa wakilelewa na bibi yao aitwaye Emma Brown. Kabla ya soka kumfanya kuondoka Afrika, Weah ambaye alicheza soka ya kiwango cha juu nchini mwake kabla ya kuhamia Cameroon, alifanya kazi katika shirika la mawasiliano la Liberia. Alimpeleka Weah kwa Wenger ni kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Cameroon wakati huo, Claude Leroy, akisajiliwa kwa paundi 12,000 tu mwaka 1998 akitokea timu ya Tonnerre Yaounde ya Cameroon. Wenger alipanda ndege mwenyewe hadi Afrika kumuona na kumsajili mchezaji huyo bora wa dunia pekee kutokea barani Afrika. Alishinda tuzo yake ya kwanza kama mchezaji bora wa Afrika mwaka 1989 kiasi cha kumfanya kurejea nyumbani ili kusherehekea na wana. Pia aliwahi kushinda tuzo ya Coupe de France mwaka 1991 na kuisaidia Monaco kufikia fainali za michuano ya kombe la washindi barani Ulaya mwaka 1992 akifunga mabao 4 katika mechi 9. Wakati akiichezea Paris Saint-Germain mwaka 1992 hadi 95, Weah alishinda makombe ya Coupe de France mwaka 1993 na mwaka 1995, French League mwaka 1994 na Coupe de la Ligue mwaka 1995. Wakati akiwa moto pia mwaka 1994 aliibuka kuwa mfungaji bora katika michuano ya UEFA Champions League mwaka 1994 na 95 akifunga mabao 7 akiishia nusu fainali na klabu yake hiyo, na inatajwa kuwa moja kati ya mabao hayo lilikuwa ni la juhudi zake binafsi na kusema kuwa ni la maajabu, yaani wonder goal dhidi ya Bayern Munich. Akiwa na simulizi nyingi za kusisimua katika soka, lakini Weah pia kama mchezaji kuna nyakati alikumbana na changamoto kama pale Novemba 20 mwaka 1996 alipofungiwa kutocheza mechi 6 baada ya kumvunja pua mchezaji wa Ureno Jorge Costa wakati wakiingia uwanjani kwa kile alichodai kuwa alifanyiwa vitendo vya kibaguzi. Costa alitumia nguvu kubwa sana kukana madai hayo kiasi ambacho FIFA ilishindwa kumchukulia hatua kwa kukosekana shahidi aliyeona tukio hilo. Licha ya tukio hilo, bado Weah alitoa tuzo ya mchezaji muungwana mwaka huo, yaani FIFA Fair Play Award. Wakati akicheza soka, Weah anadaiwa kuifadhili timu ya taifa ya nchi yake kwa posho, zawadi na bonus katika mechi, licha ya kugharamia kambi, vifaa na vitu vyote vinavyohusiana na timu hiyo. Kiwango chake cha soka kinawekwa sambamba na wachezaji wawili wa Brazil ambao ni Ronaldo na Romario kama mwanasoka wa kisasa mwenye uwezo na mshambuliaji mwenye kila kitu kuwahi kutokea katika miaka ya 90. Huyo ndiye George Oppong Weah ambaye kwa sasa ni rais wa Liberia. Usisahau tu kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ili usipitwe na makala hizi na mambo mengi kibao ya kukufurahisha, kukuburudisha na kukuelimisha. Hii ni Sheko TV, maisha kwanza.